Kwamba Simba walikuwa tuna propaganda za hapa na pale kwamba watu shiriki katika dabi ya Kariakoo, lakini sasa nadhani mambo yako hadharani. Ukweli ni kwamba Simba wameshathibitisha kushiriki. Ukiangalia kwenye posti yao ya Instagram hapo wanazungumza wapo tayari kwa dabi ya Kariakoo leo Juni 25 pale kwa Mkapa Dar es Salaam majira ya saa 11 jioni. Kitu ambacho ninakileta hapa na kufikiria kwamba situation ya wafanya biashara sasa inakuwaje, kwa sababu Simba wamechelewa sana kuposti hiki kitu na pengine saa chache zimesalia ndio wanaposti kwamba wako tayari kwa mchezo. Nadhani Simba inabidi wangefanya fair mapema sana, kwa sababu mechi zipo, mechi muhimu sana, lakini pia kuna wafanyabiashara ambao mara nyingi hawa wamekuwa wakiwa wanatengeneza kipato chao kupitia mechi hizi. Sasa angalia pale kwa Mkapa Dar es Salaam hivi tunavyozungumza, nje kumedorola kwelikweli, hakuna mwitikio mkubwa wa watu wengi, lakini vile vile pia hata wale wengine ambao walikuwa wanajua kwamba dabi inaweza ikawepo wanawaza haipo. Kwa hiyo mwisho wa siku kuna vitu vingi ambavyo wameshindwa kuvifanya katika wakati huu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinasikitisha sana. Nadhani lipo la kujifunza vitu vya namna hii, hatujui sasa labda bodi ya ligi italaumiwa ama Simba ama Yanga, lakini mpira wetu umechezewa sana kwa hiki ambacho kimejitokeza hapa, kwa sababu mpira ni furaha. Sasa angalia ripota wetu yupo hapo, Bwana Emmanuel yupo hapo maeneo ya uwanja wa Benjamin Mkapa kufuatilia moja kwa moja kwa posti ambazo zinapanda hapo, lakini hili limechelewa sana sasa. Baadhi ya wafanya biashara wanalalamika, wapishi, mama ntilie wanalalamika kwamba walete chakula ama wasilete chakula, wauzaji wa vinywaji mbalimbali wanalalamika wafanye nini, walete mzigo ama wasilete mzigo. Wengine ambao hawajakata tiketi wanalalamika, wanakataje tiketi wakati hawana uthibitisho kwamba mchezo huu upo ama haupo. Kwa hiyo nadhani hiki kitu sio kitu kizuri, ni kitu ambacho inabidi sisi tukipinge vikali sana. Kwa hili Simba itakuwa imekosea sana kikubwa, yani imekosea vikubwa mno. Ilitakiwa tuiposti mapema siku tatu kabla kwamba bwana, sisi tuko tayari kwa dabi, tuko tayari kwa mchezo, lakini hiki ambacho kimejitokeza hapa kinaua mpira. Tazama, kuna nchi ambazo zinafuatilia dabi hii. Mfano ukiangalia kule Misri wanafuatilia, South Africa wanafuatilia, Iran wanafuatilia, nchi mbalimbali duniani zinafuatilia dabi hii. Sasa inawezekana dabi hii ikawa na idadi ya watu wachache sana, yani watu wasio wengi, kitu ambacho tunasema dabi yetu kwa ukubwa kwa Afrika ni ya 4. Hebu fikiria kama dabi kwa ukubwa Afrika ni ya 4, inakuwaje sasa alafu itakuwa na mashabiki wachache? Maanake tunaanza kuipunguza credit sisi wenyewe dabi yetu, kitu ambacho sio kizuri. Nadhani kuna namna ya kutafakari hili swala. Kama tunataka tuuinue sana mpira wetu, basi ni wazi kwamba mpira unyooshwe, kila kitu kinachofanyika kifanyike katika mstari, mwisho wa siku vitu viende vizuri, kwa sababu sasa hizi propaganda mara tunakuja mara hatuji. Lakini sisi kupitia Costa TV hapa tulishaeleza kwamba hii dabi ipo, kwa hiyo watu wasiwe na wasiwasi wowote, Simba watacheza. Na walichofanya ni kama vile kuwafanya Young Africans wasijiandae kivile, pengine wawe na maandalizi hafifu. Lakini Yanga nao nadhani walishastuka hiki kitu, sidhani kama watakuwa wamekubali kujiandaa kwa maandalizi hafifu ambayo yatawafanya washindwe kuichabanga Simba. Lakini bado narejea tena kusema mchezo kama hivyo sasa upo umethibitishwa na Simba. Maana yake sasa hapo waliothibitisha kushiriki ni Simba pamoja na bodi ya ligi kutangaza, lakini hata tarehe 15 ilitangazwa, mwisho wa siku mambo yakawa tofauti. Kwa hiyo watu wengi walikuwa na sintofahamu, walikuwa na wasiwasi mwingi, lakini posti ya Simba imeeleza hivyo, na chini kwa chini ilikuwa nazungumza na Ahmed Ally, meneja habari wa Simba, amethibitisha kueleza kwamba wao wanachotaka sasa ni alama tatu muhimu. Ahmed Ally amethibitisha kwamba wao wanachotaka ni alama tatu muhimu na wanakuja kuicharanga Yanga leo, ila tunachokilaumu hapa ni kuchelewa kuposti taarifa hii ambayo pengine ingewahi ingekuwa ni vizuri sana, ili uwanja ule full house Benjamin Mkapa watu wawe wengi kufurahia kile ambacho kinachezwa pale, lakini kuchelewa huku manake sisi wenyewe tunakuwa wa kwanza kuwa blandi ya dabi yetu wa Kariakoo. Sasa wewe ambao utashabikia hiki ambacho kimejitokeza, jitafakari, upo tayari kuona kwamba dabi kama hizi zinavuruzwa hivi, zinaharibiwa hivi, wakati Tanzania yetu tunataka dabi iwe moja, iwe tuseme iwe namba moja Afrika. Sasa kama iwe namba moja Afrika ama namba 2 Afrika, mara hii tuko nafasi ya 4, tu drop tuzidi kupanda ama tuendelee kushuka, tushuke mpaka nafasi ya kwanza hapo.
Sasa mwisho wa siku inakuwaje? Tunazidi kupotea. Kwa hiyo nadhani kitu hiki inabidi tukiponde sana sisi kama sisi, mwisho wa siku tuunge mkono jitihada ambazo zinafanywa kuufanya mpira wetu ukue na sio kushabikia eti mechi zisichezwe. Zisichezwe kwa maslahi gani? Kitu cha kijinga sana ambacho sisi inabidi tuendelee kukipinga, akipaswi kufanyika kwa mara nyingine tena. Dabi ichezwe, mpira uchezwe, watu wafurahie burudani. Tupo hapa kuhakikisha burudani zinapigwa. Ndio.